Tumeshinda goli 2-0 na nimewambia saikolojia nyinyi wote tuko Djibouti hapa. Maana yake tumeshinda goli 2-0 away. Umeelewa bwana? Goli 2-0 away, tumeondoka na clean sheet safi hapa. Tukija Dar es Salaam mechi ya marudiano Jumamosi. Inshallah mambo yatazidi kuwa mazuri. Sisi kwenye hatua za awali hizi, unajua watu wengi wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa mkiwafuatilia. Sisi na wenzetu National Ahli tunaanzaga hivi.
Nyinyi na wenzenu
Na wenzetu Al Ahli kwenye hatua kama hizi tunaanzaga hivi. Huwezi kuanza hatua ya kwanza ukafungulia booster ukampa mtu 15 hapa. Pumzi itakata. Na mjue kabisa tuna mechi hapa za ligi zinakuja. Tuna mechi leo, tuna mechi Jumatano, tuna mechi Jumamosi tena. Twende taratibu. Tuendelea ku gain momentum yetu na inshallah tutakuwa na matokeo mazuri zaidi kuzidi tuliofanya leo hii.
Ali.
Sawa Ali, ukiachana na ushindi wa leo, msimu uliopita mlianza na Zalan na akaondoshwa kwa jumla ya mabao mengi sana. Lakini leo pia ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Asas ya Djibouti, na kama ulivyosema tuko ugenini, tuko Djibouti leo, si ndio?
Tuko Djibouti hapa.
Lakini baada ya mchezo ule kwenda kwenye hatua inayofuata mkakutana na Kizingiti, naweza nikasema mkashuka kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Lakini msimu huu hakuna kitu kama hicho. Nyinyi kama Young Africans kwanza mnalitambua hilo, na kama mnalitambua hilo
Kwanza matokeo ya wale Otoho imekuwaje na El Merreikh? Ngapi ngapi? Hamjafuatilia? Moja moja. Moja moja ilikuwa? Ah, okay. Sisi jue kwenye hatua inayofuatia hatuja concentrate sana kwa sababu hatujui tunakutana na mpinzani gani. Unaweza ukawaza El Merreikh akaja Otoho akushangaza. Kwa hiyo tunamaliza kwanza hili jambo kwenda jambo linalofuatia. Mimi nikwambie ndugu yangu, Yanga iliyokuwa msimu uliopita na Yanga ya msimu huu, Yanga ya msimu huu ingecheza mechi na Yanga ya msimu uliopita, ile Yanga ingekufa 4-0.
Ya msimu uliopita.
Sio kama mmenielewa. Ile Yanga ya msimu uliopita ingecheza mechi na Yanga ya msimu huu, ile Yanga ingekufa 4-0. Kwa sababu Yanga ya msimu uliopita ilikuwa haina yao yao. Unajua ilikuwa haina Max Nzengeli. Unaelewa bana, ilikuwa haina Pacome.
wangetoboa pale kwa maneno.
Alafu msimu huu hivi nimemwona Hafiz Konkoni. Mkono wake wa kushoto ni kana mifuko miwili ya simenti. Ile header aliyopiga mabeki yule aliweka hivi. Nini hujaona?
Hafidhi wewe.
Hafiz Konkoni mkono wake mmoja wa kushoto mifuko miwili ya simenti. Alimwekea yule beki hivi. Refa akataka kusema faulo kwamba beki analia hapa. Mkono mmoja namna hii. Akapiga diving header, kipa akana siku nzuri kamgonga. Hafiz Konkoni amecheza dakika zake sio 5 sio 10 leo. Taratibu naye anaingia. Ukiangalia timu yetu tokea msimu uliopita kuja msimu huu, kuna quality imeongezeka in terms of playing style yetu, lakini pia na quality ya wachezaji. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu Nasib, mambo yanakwenda taratibu. Tukifika hatua inayofuatia hapo uliposema kuna kizingiti, tutakijua kwanza ni nani, ni Msudani au ni Mkongo, afu tutaishi naye.
Ali Gamondi tangu aanze kuifundisha Yanga hajawahi kuruhusu goli kwenye dakika 90 kuanzia mechi ya Kaizer Chiefs ngao mpaka leo hii. Tutegemee hiki kitaendelea?
Na hapa useme kwamba pia tumebadilisha beki wetu mmoja pale. Baka ameenda nje, amekuja Dickson Job. Maana yake unaelewa, tukifanya rotation pale bado ukuta wetu ni ukuta wa chuma. Ni ukuta ambao hautikisiki. Uzuri ukuta wetu sisi sio ukuta ambao unapostiwa Instagram, ni ukuta ambao sifa zake ziko uwanjani. Unajua kuna ukuta hapa umekuwa maarufu kwa sababu ya Mpenja. Kuna ukuta wa Mpenja ameutengeneza unavuja kila siku. Watu hamsemi. Lakini huu ukuta wa Young Africans hauna kelele. Huu kazi yake ipo kwenye pitch. Akicheza yoyote bado ni ngumu kupata goli dhidi yetu kwa sababu ya quality na timu ilivyotengenezwa.
Ali, kwa timu ambazo zimeanzia away za Tanzania hii leo, imeonekana nyinyi ndio mmepata matokeo. Na kuna timu ambayo haijapata matokeo kule away, akiwa ni away kabisa, Azam FC.
Unajua mwaka huu Daktari Samia Suluhu Hassan kasema tushirikiane. Tushirikiane, tuombeane mema, timu ya Tanzania tufanye vizuri. Kwa ndugu zangu Azam FC, poleni kwa matokeo mliyopata, lakini mmepata goli moja la ugenini. Tunawaombea heri mechi ya marudiano, mje hapa mpambane. Unajua kidogo mama ametupiga break, lakini la sivyo
Maombi yataendelea hivi hivi, maombi yataendelea hivi hivi.
Maombi yataendelea kwa timu zote ambazo zinashiriki.
Hata tutafanyaje? Mama akashataka familia tupendane. Kwa hiyo tuombee Azam mechi inayofuatia na wao wakija nyumbani wa perform vizuri.
Bado hamjakanyaga mguu kwenye ligi kuu Tanzania bara, tayari watu wapo kule na wanaongoza, wapo juu pale nambari 1. Labda mchezo wenu unaofuata ama mchezo wenu wa kwanza dhidi ya KMC.
Kwenye ligi huku bwana hatuna wasiwasi kabisa. Kwenye ligi huku hata kama hawa wanaoongoza wangecheza michezo mitano mfululizo wakawa na point 15, utaratibu wanaojua kwamba pale namba 1 kuna mtu atakuja. Na hii tuthibitishe hili ni siku ya Jumatano. Tutakavyoanza hapa na KMC, nyie mtakuwa mashuhuda. Utaona KMC mechi ikiisha tu mtasema hawa waliocheza ligi wote kwenye nafasi yake ndio amecheza leo. Maana ligi sasa hivi kila mtu anaanza kuchukua ubingwa. Umeona Mashujaa nao wataka ndoo, Ihefu nao wataka ndoo, Coast nao wataka ndoo. Kwa hiyo sasa Singida naye katangaza anataka ndoo.
Singida.
Kimsingi huko ni kujisahau. Sasa watu kama wajisahau watakuwa unawapiga kichwani pap.
Na KMC ndio atakuwa mfano. Tap, unamkumbusha kupitia wenzake, jamani bingwa ndo anaanza mechi leo. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakuja kuanza pia ligi yetu hapa ya NBC.
Ali, kwa maneno hayo unamaanisha kwamba Jumatano mtatoa tafsiri halisi ya kwamba kila timu ni nzuri kabla haijakutana na Yanga?
Hiyo sio Jumatano. Hata Asas wa Djibouti hawa tulipokuja hapa kwao walikuwa wanajua timu yao nzuri. Ila baada ya mechi ya leo Waarabu wote wameondoka hapa, wanasema Yanga kiboko. Kwa hiyo utaratibu unaendelea. Kila timu yoyote ikitaka kipimo cha timu yake ije dhidi ya Yanga. Mafuadi wako wakiwa wazuri njoo watest na Young Africans. Beki zako zikiwa nzuri njoo zitest na Yanga. Viungo wako wakiwa wazuri njoo watest na Yanga. Ukiona unapata shida ya kujua viungo wako wanachezaje, walete hapa kwa Daktari Aucho. Atawatibu hapa, utaona operations zikifanyika hapa. Watu walikuwa na zungumzia ushindi. Nianze kwa kuwashukuru sana mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans ambao leo wameitikia kwa wingi hapa Azam Complex. Tumekuja kuujaza uwanja na tumekuja kushangilia vizuri. Natamani na ninaamini msimu huu ndio utakuwa utaratibu wetu. Sisi Young Africans ni wakali wa hizi kazi, ni mabingwa wa shangwe na tukiwepo mahala tofauti na timu nyingine inaonekana. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na niwaambie tena Jumatano inshallah tutakuwa tuko hapa dhidi ya KMC, tuje kwa wingi na tuje kushangilia kama tulivyofanya leo. Tukija kwenye mchezo, tumeanza na mguu mzuri kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tumepata ushindi wa goli 2-0. Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, hili msije mkalisahau. Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, goli la kwanza la Kennedy Musonda kwenye michuano ya kimataifa, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki kwenye mechi ya kimataifa, na msisahau ushindi huu tumeupata away. Nyie waandishi wote mko Djibouti hapa. Mjue mko Djibouti na tumeshinda ugenini. Masuala ya kusema tuko Chamazi mtakuwa mnataka wenyewe. Kimsingi tuko Djibouti na nyie kiweza laleni huku huku leo. Mshapata passport tayari, mnaweza mkalala huku huku. Tuko Djibouti, tuleni bata wanangu. Kesho Dar es Salaam kwa ajili ya ligi Jumatano.
Sawa sawa.
Ukizungumzia mchezo, watu wengi walikuwa wameona kipindi alikicheza Maxi Mpia, wakiona yao, lakini leo tumemwona Zuzu.
Profesa anaitwa profesa wa mpira, sio jina lako ndaje?
Zouzoua Pacome.
Anaitwa Zouzoua, na waandishi msiteseke. Jina lake ni Pacome. Jina la pili mnaweza mkasema lolote ili mradi zedi iwepo. Pacome Zingzong tunachukua, Pacome Zoa Zoa tunachukua. Zedi zingatieni isije kukosekana. Ukiona umeshindwa kabisa, sema yule profesa wa mpira yuko wapi leo? Wakati anaenda kufanya warm up, mashabiki wote waliinuka. Na hawa watu hawajamuona sana. Kwa hiyo bwana kocha mweke huyu mtu tumuone. Akaingia hapa dakika zake 15 ametengeneza story ambazo wachezaji wengine wameshindwa kuzitengeneza kwa dakika 180. Wako wachezaji wamecheza dakika 180 mmewaona, lakini story dakika 15 ya Pacome leo hii imetosha kufunika kila kitu. Kwa lugha rahisi, yule mtu anajua sana mpira. Na sisi tulimsajili kwa ajili ya kuja kuongeza quality ya timu yetu kwenye michuano kama hii. Nani anaweza kaniambia Pacome anatumia mguu gani hapa? Kushoto, kushoto, kulia? Yote anapiga. Sasa hapa bado anaendelea taratibu kuingia. Kocha akasema hivi vitu ni taratibu taratibu. Unajua raha ya asali hautaki kuchua kwa gida yote. Taratibu taratibu unaonja. Taratibu unaonja. Mwisho wa siku mtakuja hapa na leo mmegundua mechi imeisha, sio tu hata nyie hamjaridhika. Yaani dakika 90 zimeonekana ndogo Yanga ilikuwa inacheza. Kwa nini? Kwa sababu nataka nimuone Pacome, muendelee kumuona, muone Azizi, muone yao yao, muendelee kuburudika. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Pacome hilo la pili mnajaza nyinyi, lakini Zedi ni muhimu iwepo. Anajua sana mpira na ni rasmi huyu mtu anaitwa profesa wa boli.
Ni Pacome na pamoja na Aziz Ki ndio walikuwa wakiimbwa sana hii leo.
Ali Kamwe,
Sio Pacome pamoja na Aziz Ki. Leo ameimbwa sana pia Yao Yao. Na huyu Yao Yao tumepanga wiki hii kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau. Wiki hii ya tutamtambulisha tena Yao Yao kwa Afrika ijue kwamba tulimsajili kutoka ASEC. Huenda watu wamesahau. Katikati hapa kama sio Jumanne au kesho Jumatatu tutatangaza usajili mwingine wa Yao Yao kukumbusha Afrika kwamba mtu amemtoa ASEC, beki bora kabisa barani Afrika, anacheza Young Africans. Leo pia amesifiwa hapa Jesus Ducapel Moloko. Yule fullback aliyecheza upande wa kule ambao aliingia Morocco na Yao, bila shaka yoyote usiku huu analala na pana.